Catherine ni simulizi ya kubuni inayomwelezea binti aitwaye Catherine ambaye alirithishwa uchawi tangu alipokuwa mtoto mdogo. Historia yake ni kwamba aliua watu wengi sana na kuwala nyama zao kipindi cha nyuma. Baadaye aliachana kabisa na tabia za kichawi, lakini hakutolewa uchawi. Mama yake mzazi anafariki kutokana na kukosa pesa ya kumtibia. Wakati mgumu unamkuta, majaribu mazito yanamsonga, manyanyaso ya wanadamu yanamtesa Catherine, na sasa anaamua kurejea rasmi katika uchawi ili kupambana na maadui zake. Ngadu ni kijana muharifu, mkabaji, mnyang'anyi na mkorofi asiyependwa na kila mtu. Amefanya watu waishi kwa hofu na kwa tahadhari kubwa sana. Ngadu anajichanganya na kuingia mikononi mwa Catherine.
Tafadhali Doto, najua kuwa unanidai pesa nyingi sana, lakini naomba ulitazame hili la mamangu. Hali yake sio nzuri kiafya na siwezi kumpeleka hospitali pasipokuwa na pesa. Naomba uniazime, nitajumlisha na deni la awali, nitakulipa kwa pamoja tu baada ya mama kuwa sawa. Naomba unielewe, mamangu atakufa kama hatopatiwa matibabu. Doto.
Sawa Catherine, nakupatia pesa kwa sababu tu mamako anaumwa, vinginevyo nisingekupatia kwa sababu umekuwa msumbufu sana kwenye ulipaji.
Umekuwa mwema sana kwangu Doto, nitaitunza ahadi yangu. Nashukuru, asante.
Sawa, mpe pole mama.
Sawa, baki salama. Tafadhali Ngadu, naomba achana na hilo wazo la kuzichukua hizi pesa. Hizi pesa kwa ajili ya mamangu. Mamangu anaumwa sana, inatakiwa nimwaishe hospitali.
Kumbe unanifahamu? Nilidhani wewe ni mpya hapa mtaani. Sijawahi kukuona. Ah, niambie ni bei gani? Na mamako ana umri gani hata unamhangaikia hivyo? Nimekuona ukibana mkwanja pale.
Ngadu, haijalishi ni kiasi gani, lakini ni kiasi ambacho natumai kitatosheleza kwa ajili ya matibabu yake. Na kuhusu swala la umri, mamangu hajazeeka sana, lakini anasumbuliwa tu na maradhi kiasi. Niruhusu niwahi tafadhali.
Mamako ameshazeeka huyo. Haumwi ugonjwa wote zaidi ya uzee tu. Sasa chagua. Nikupige panga ufe, umwache mamako anaumwa pasipo kumuuguza, Au nigee hizo fedha alafu ukahangaike kukopa kwingine kwa ajili ya kumtibia mama yako.
Mwanangu, usihuzunike na kuwa na jazba kiasi hicho, eti kwa sababu umepewa pesa za kunitibia. Nisamehe tu yule kijana, nahofia isije karejea tena kwenye hali yako ile ya zamani. Niahidi kuwa hutoiruhusu tena ile hali yako ijitokeze.
Mama,
Weka mkono wako kichwani kwangu, uniahidi kuwa hutoiruhusu tena ile hali ijitokeze.
Mama bwana, unajua kuwa siwezi kuishi kwa manyanyaso namna hii wakati na uwezo wa kupambana na maadui zangu.
Basi sema umekuwa mkaidi kwangu. Ah.
Unajua kuwa siwezi kuwa mkaidi kwako mamangu. Sawa, nakuahidi.
Mama maji ya kunywa.
Mama, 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 mama.
Nilikuwa na pochi yangu nzuri tu Eti leo naweka simu kifuani. Hali hii inaniumiza sana tu. Basi acha niwe mvumilivu, kwa kuwa nishamwahidi mama kuwa sitorudi kuwa Catherine wa zamani. Hello.
Hello Doto, mambo?
Poa. Yaani hapa nilikuwa na wazo la kukupigia, maana nina shida na ile hela. Kuna jambo langu limekwama.
Nimekupigia kwa kuwa nilikuwa na shida mwenzio.
Hey Catherine, wewe tena? Usiniambie kama una shida tena ya pesa.
Ndiyo, nina shida ya pesa. Nipo hapa karibu na darajani narudi nyumbani. Ni siku ya tatu sasa sijisikii vizuri. Nahisi nina homa. Kama hutojali naomba niazime pesa kidogo ili nikajitibie.
Ha, jamani Catherine, hebu jaribu kumaanisha ukisemacho. Ujue nakudai pesa nyingi sana. Okay. Jitahidi ufike nyumbani, mimi najiandaa hapa nije nikupe hiyo pesa. Ikiwezekana tuongozane mpaka hospitali. Sawa?
Sawa, nashukuru. Sawa.
Oh, samahani nimechelewa. Kuna mtu alikuja kuazima pesa, sasa nikawa namsainisha. Si unajua ni wewe tu ndiye anayekuazimaga pesa bila kuandikisha. Lakini usijali, nishakaribia kwako, nafika sasa hivi.
Sawa, jitahidi basi, sijisikii vizuri kabisa.
Sekunde kadhaa tu nitakuwa hapo nagonga mlango wako ndugu.
Sawa.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not.
Kwa nini ameamua kunifanyia hivi na nimemweleza kuwa naumwa? Maisha haya hadi lini mimi?
Mtu anakuja saizi kumesha kucha. Je, kama ningekufa usiku? Mjinga kabisa.
Binti, nadhani unajua kuwa muda wa pango ulishaisha miezi 5 hivi.
Ndiyo baba, nafahamu. Naomba nivumilie siku kadhaa tu, nitakupatia pesa yako ya miezi ya nyuma na ijayo.
Hapana, sijaja hapa kwa ajili ya kuweka marafiki yangu. Nimekuja kwa ajili ya kukuondoa. Naomba ingia ndani, paki baadhi ya vitu na vingine uviache kama sehemu ya malipo ya muda uliokaa.
Baba, sipo vizuri kiafya kama unionavyo na sina mahali pa kwenda. Naomba nivumilie tu, nitakupatia pesa yako.
Hauna tofauti kabisa na marehemu mamako. Nishachoshwa sana na hizi aina za porojo. Nilikufanyia hisani kufanyia msiba mama yako hapa, lakini siwezi kuendelea kukufuga na wewe ufie hapa bure. Nachokuomba, ingia ndani, beba unachoweza kubeba. Nataka kufunga mlango wangu.
Dada, naomba chapati za 2000.
Samahani dada, hiyo pochi ni yangu kama sijakosea, alikugea Ngadu, si ndio?
We dada, vipi? Una shida gani kwani? Kwa hiyo viwanda vya hizi pochi vilitengeneza pochi moja tu?
Hapana, sio hivyo, lakini mi naifahamu pochi yangu na sina shida na hiyo pochi, bali nina shida na aliyekupatia hiyo pochi. Kuna pesa yangu anayo, nahitaji anipatie ili niende hospitali. Ninaoma, sina hata mia kusema nitajitibia.
Dada, mimi simfahamu huyo Ngadu na hii pochi nilinunua mtumbani, sawa?
Sawa kama umfahamu, lakini pia nina njaa. Naomba hata chapati moja tu, nikipata na kikombe kimoja cha maji, angalau naweza kujisogeza mahali ambapo naweza kupata msaada.
Vipi kuhusu kulala na mimi? Alafu nikakupa ofa ya kukaa pale kwangu kwa muda wa miezi 6. Tufanye miezi 9 basi. Alafu ni mara moja tu. Nakupatia shilingi 20,000 kwa ajili ya matibabu, sio sema unaomba. Lakini kama unataka kuendelea kuhangaika namna hii na mwisho ubaki na watu wasioeleweka, sawa?
Beli, umesema ni miezi 9 alafu na 20,000 mara moja tu, si ndio?
Ndio.
Kwani nimewakosea nini walimwengu hadi wao wakatili namna hii kwangu? Ni kwa nini jana Doto alibadilisha mawazo ghafla na kuamua kabisa kunizimia simu na wakati nilimweleza kuwa naumwa sana? Kama amenifanyia makusudi atalipa kwa haya yanayonikuta sasa. Nikishakuwa sawa nitafika nyumbani kwake ili nikamhoji kwa nini alibadilisha mawazo. Yule mpuzi si alikana kumfahamu Ngadu yule. Alikuwa anajaribu kucheza na akili yangu eh? Acha niende kwanza nyumbani kwa Doto. Hawa wawili niachane nao kwa sasa.
Aise, pole sana Kulwa. Kwani ilikuwaje?
Aliniaga hapa kuwa anakwenda kwa mtu aitwaye Catherine kumpelekea pesa, lakini masaa kadhaa baadaye nikapigiwa simu na watu wakatoa taarifa kuwa mwili wa marehemu Doto umeokotwa.
Vipi aliuawa? Kwa kupigwa risasi, si ndio?
Hapana, madaktari walisema alikabwa na kunyongwa, hakuwa na tundu la risasi.
Lazima ni wewe, si ndio? Ni wewe mwanaalamu.
Ni yeye nani? Na maana unamfahamu mtu aliyefanya haya mauaji?
Hakuna mtu mwingine, lazima atakuwa ni Ngadu tu. Nenda kaniletee nguo aliyovaa marehemu wakati anakuja kwangu hadi anauawa, na mafuta ya kula kidogo, unga, udi pamoja na kiatu chenye uchafu chini. Kama ni wewe Ngadu, utapata tabu sana. Siwezi kuvumilia tena.
Na maana wewe ndiye Catherine, mtu ambaye Doto alikuwa akikuletea pesa?
Fanya nilichokuagiza.
Nguo tandika chini. Sio utaletaje udi bila kiberiti? Ukitaka kujua ndugu yako vipi aliuawa na kumjua muuaji, unganisha viganja vyako na viganja vyangu. Doto, sie ni ndugu zako, tuoneshe vipi uliuawa. Aise, kumbe Doto hakuwa akinidanganya kuwa amekaribia kufika kwangu. Ngadu, Ngadu, sitokuwa mvumilivu tena. Subiri uone moto wangu. Wote mlionifanyia ubaya, subirini muone moto wangu. Ngadu, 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 Ngadu,
Oya.
Ngadu,
Oya, nani mwanangu?
Ngadu,
Ina mwanangu ameanza mchana sio?
Ngadu.
Unafanya nini Catherine? Unataka kuyarudia mambo uliyoyapa kwamba hautayahitaji tena? Umesahau ulivyoua watu wengi kipindi cha nyuma? Ina maana ulivyokuwa unaniapia ulikuwa unaniogopea. Usiukaribishe tena utawala wa mzimu wa bibi yako na kuomba.
Hapana mama, hapana! Navunja kiapo hiki kuanzia sasa. Sitaki tena uje katika maisha yangu. Ulishakufa, subiri nikifa ndipo tutaongea.
Ngadu, nitakufanya ujute maisha yako yote.
Sikio vipi? Mbona sikioni?
Jamani, mbona picha? Mbona mkono hautoki?
Vipi dada? Ni kama vile unahitaji msaada, si ndio?
Hapana, asante. Asante.
Yaani kama ingekuwa hajanitokea niliyokusimulia, ningejua unazingua sana kwa hii hadithi yako ujue. Yaani mkono umenasa kwenye pochi.
Ujue hata mie siamini kwamba yule binti mzuri anaweza kuwa ni mchawi au kuna mtu anamtumia vibaya. Lakini wewe si uliniambia kwa ile pochi ulinunua mtumbani Ngadu?
Kwa unajaribu kuzungumza nini hapa Sala? Unalaumu au?
Sio kama nakulaumu. Ulipaswa kunijulisha mapema kwa ile pochi ulimpola mtu, nami ningejua ni jinsi gani ya kuwa makini nayo.
Acha kuzingua. Mimi toka lini nikanunua upuzi kama ule? Naanzaje kufanya huku dawa hivyo? Kosa lako wewe sio kuwa na ile pochi, bali kumtupia chapati usoni. Wewe ulishindwa kuwa mwema ukamgea hata mkononi bwana.
Ngadu, Unazungumzia habari ya mimi kushindwa kuwa mwema? Si ungekuwa mwema wewe? Uliniambia kabisa yule binti alikwambia ile pesa ilikuwa ni ya kumtibia mamake na ukaichukua.
Alafu kitu cha leo hichi hakina makali kabisa. Na hisi pasua kashaanza kuchakachua mzigo.
Sio kwamba hakina makali. Utapataje stimu kwa hayo yaliyokutokea?
Da. Sema umenena kwangu. Fanya nini? Wewe chondoka mdogo mdogo, jisogeze maskani yako, alafu mimi nitakuibukia mida mida. Mimi niache nikamalizane mapema na wewe mwanga.
Bora ni ukamlipe tu pesa zake. Alafu tupitie na pale saluni ukachukue pochi yake. Maana mpaka saizi bado kuna simu yangu. Ila utaingiza mkono wako wewe kuitoa.
Wewe unaongea nini wewe? Mimi napata wapi mkwanja wa kumlipa yule? Alafu unaanzaje kufanya huku dawa hiyo? Wewe hujui dawa ya mwanga. Wewe cheza maskani alafu tasikia muone wako nitakachomfanya yule mwanga.
Nishushie hapa hapa, nimeshafika. Si nimekwambia unishushie hapa hapa au? Usisahau kuja kunichukua baada ya dakika 20. Si unajua siwezi kurudi nyumbani kwa miguu eh?
Nilimbeba muda gani huyo binti? Na ilikuwa sehemu gani? Hivi inawezekana kweli kumbeba mtu bila mwenyewe kujua?
Vipi unamfikiria yule binti ulimpakia kwenye pikipiki bila kujua alipandia wapi? Jitafakari ni wapi ulipokosea na ujirekebishe. Pia zingatia muda. Alikwambia hawezi kurudi kwa miguu.
Kama kawaida, maziwa bila sukari.
Ah, semani, kuna mtu ametoka hapa sasa hivi, sijui umemuona?
Wanamuita Catherine, sijui Keti.
Hapana. Ndiyo sawa ni yeye. Basi nakuja kunywa maziwa kesho eh?
Sawa.
Mbona afiki huyu binti? Au ndo ameshakalia hapa ila ndo haonekani? Mi naenda zangu.
Jamani, si harufu ya mavi. Jamani, si mavi haya? Si damu hii. Damu kabisa hii jamani. Mama, nimekula mavi. Mama jamani! Msaada! Mungu.
Mishe za kulalala kiboya basi. Aisee, kumbe ule mtoto ni mwanga kinoma, mshikaji wangu. Jana mimi si nimemtimbia maskani yake ili nimkatekate nimpoteze kabisa. Sijui wapi usingizi ulikotokea ndugu yangu. Nikajikuta nimelala mazima. Ajabu mida hii asubuhi naamka nipo town. Watu kibao wananishangaa pale mwamba nimelala huko nimeshika silaha. Yaani kama ungetokea wazee muda ule, wangeninyamata ujue.
Unaongelea nini Ngadu? Si bora wewe umeamka asubuhi upo town. Mimi mwenzio jana usiku nimekula kinyesi.
Kinyesi?
Ndio kinyesi. Mavi. Mavi haya unayojua wewe mavi. Nilikuwa nakula jana usiku ugali ghafla ukabadilika kuwa mavi. Naangalia mboga damu tena mbichi.
Kwa hiyo umekula mavi mwanangu.
Afu kuna sauti inanijia mara kwa mara ikinitaka nitubu. Hivi unapafahamu anapokaa yule binti?
Oya. Acha vigo hizo basi. Kwa hiyo unataka uende ukatubu au sio? Wewe nisikilize mimi muuni wako. Yule mimi nitamvizia tu. Kwani ile siku namchekecha kuwa mwanga. Kuna muda uchawi wake nasahau maskani. Sasa akijichanganya tu akausahau tena, mimi namalizana naye hapo hapo.
Ngadu. Ngadu na nini unajikaba mwenyewe? Ngadu. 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 Ngadu na nini mbona unajikaba mwenyewe? Una shida gani? Wewe Ngadu. Ngadu una nini? Wewe Ngadu. Ngadu una shida gani? Una shida gani wewe? Mbona unajikaba mwenyewe afu unalalamika? Unataka kujiua au?
Napafahamu anapoishi. Tumtafute tukatubu.
Oh, Jimmy. Oh, jamani Jimmy karibu. Yaani wewe mpuzi, kwanza nini leo kuja kunitembelea kwangu?
Lakini umetambuaje kama ninayegonga mlango ni mimi? Maana umenitaja kabla hujaniona ujue.
Jimmy, ina maana kwamba umesahau kuwa mimi ni mchawi? Karibu uketi.
Unanishawishi niamini, maana sio hali ya kawaida kabisa. Lakini ukumbuke uliwahi kuniambia zile zilikuwa ni skendo tu na hazikuwa na ukweli wowote.
Jimmy, zile hazikuwa ni skendo, bali ulikuwa ni ukweli mtupu. Niliogopa kukupoteza. Ujue nilikupenda sana. Lakini saizi sina haja ya kukuongopea tena, maana tayari nishakupoteza.
Keti, unamaanisha wewe ni mchawi kama wasemavyo watu?
Ndiyo, nilirithisha uchawi wakati bado niko mtoto mdogo. Bibi yangu alikuwa anaumwa sana. Hapakuwa na mtu mwingine wa kupewa tunguli bali ni mimi. Bibi alitaka kumrithisha mama, lakini uchawi ukamgomea kuchukuliwa na mama na ukanitaka mimi. Huenda ningekuwa mkubwa ningeukataa, lakini sikuwa na maamuzi kipindi hicho kwa sababu nilikuwa bado nanyonya. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Aisee, pole sana. Lakini sijawahi kuoa watu, si ndio?
Hivi huo uchawi wa aina hiyo eh? Sidhani kama upo. Mimi nilishaua ndugu na watu baki wengi sana, na sio kuwaua tu, hadi kuwala nyama. Ujue mwanzo nilikuwa sijui namna ya kujikontrol. Kwa mtu alikuwa akiniuzi kidogo tu, basi silaha yangu kubwa ilikuwa ni uchawi.
Anza kuogopa ghafla ise.
Jimmy, hauna haja ya kuniogopa, maana nimebadilika sana na niliachana na mambo ya uchawi, lakini kuna wapuuzi fulani walinilazimisha kurudi kwenye zamani yangu.
Usiniambie kama umeshawaua tayari.
Sijafanya hivyo, japo kwa walionifanyia ilipaswa wauawe. Nimewataka wanitafute ili watubu. Nimeamua kutumia uchawi wangu kupambana na watu wabaya, lakini sio wale wanaonikosea tu mimi, bali wanaohatarisha amani za watu.
Hiyo imekaa poa sana ise. Maana hiyo inakuwa kama zile za Avenger, kama Spider-Man, Superman, sijui wewe watakuita nani.
Mimi najiita Kate A Wise Witch, maana ya Catherine mchawi mwenye busara. Aya, niambie nini kilichokufanya unitafute? Nikutaka kunioa, uniogopi?
Keti bwana. Zimu likujualo alikuli ukakwisha. Najua huwezi kunizuru, si ndio eh?
Na ninavyokupenda, nitakulinda mpaka tone langu la damu la mwisho.
Wow.
Kila mmoja wenu anywe hii dawa, alafu nitawapatia maelekezo. Mbona waoga mashujaa zangu? Mnadhani nawapeni sumu? Sina haja ya kuwaueni kwa sumu ili nipate kesi, wakati na uwezo wa kuwaua hata pasipo kuacha ushahidi. Wenyewe mnalijua hilo. Vizuri sana. Sasa hiyo mliokunywa ni kama yamini. Nimeimbilizia kuwa endapo wewe Ngadu utaendelea na tabia yako ya upolaji, dhuluma na ukabaji, na wewe baba mwenye nyumba wangu ukaendelea na unyanyasaji wa kijinsia,
Kuwataka mabinti kulala nao ndipo wasaidie. Na wewe bibie, kuendelea kuwa na roho yako mbaya, kuwanyanyasa wahitaji, basi ndipo hapo hapo nyinyi nyote mtabadilika kuwa mbwa asiokuwa na makazi. Tumeelewana?
Ndio.
Ondokeni, lakini kaeni mkijua katika hili sina masiala. Wewe, pikipiki yako silipotea siku zile, si ndio?
Ndio.
Utaikuta pale kwako nje. Wewe Ngadu, ubadilike. Sio kama watu wanashindwa kukufanyia vibaya au kukuua, au sio kama mimi nimeshindwa kukuua. Hapana, nataka ubadilike. Na hizo nywele nataka uzitoe, nataka ubadilike, ubadilike. Mnaweza mkaondoka.
Baby, nimezungumza na wazazi wangu juu ya uamuzi wangu wa kukuoa.
Najua tu ameweka pingamizi, si ndio Jimmy?
Hapana, umekosea. Na trip hii nahisi uchawi wako haujafanya kazi ya kunifuatilia eh. Hawakuweka pingamizi. Niliwaeleza juu ya jinsi ulivyobadilika wakanielewa, lakini walitaka kufahamu kama utakuwa tayari kwenda kanisani kuombewa ili kuachana kabisa na uchawi. Lakini pia niliwaeleza juu ya malengo yako wakawa wamenielewa. Walichotaka kufahamu ni nani anaweza akapokea mali yako ili hali hauna ndugu.
Jimmy, ujue naumia sana na inaniuma sana. Sijui kwa nini nitawaliwa na hasira hizi zile za utoto. Maana asilimia kubwa ya ndugu zangu wameuawa na mimi mwenyewe. Anyway, tuachane na hizi habari, zimeshapita sasa. Nasubiri hukumu yangu. Ninachotaka mimi kuolewa na wewe tu. Lita ni nani? Mbona unaogopa kumpokelea simu? Pokea tu, ila usisahau kumwambia kuwa wewe ni mchumba wa mtu, aache kukusumbua.
Aisee, wewe ni hatari. Umeweza kumfahamu aliyepiga ili hali hata hujatazama. Sina sababu hata ya kukuongopea, maana nahisi utajua kama nimekuongopea. Rita ni
Acha tu, hauna haja ya kunielekeza, maana nishajua kila kitu kuwa humtaki tena. Mama, mwanao nimekuwa binti sasa. Nahitaji kuwa na familia yangu. Nadhani unamkumbuka Jimmy. Ameamua kurudi tena katika maisha yangu na anajua kila kitu kuhusu mimi, lakini yuko lazi kunioa. Nimebadilika sana, siui watu tena. Nimeamua kutumia uchawi wangu kwa ajili ya kupambana na watu wahalifu.
Nitafanya hivi kwa muda tu. Watu wabaya wakishajua kuwa kuna mtu wa kupambana nao, wataacha maovu yao. Baada ya hapo, nitaungama dhambi zangu zote na kuokoka. Nakupenda sana mamangu. Hivi ndivyo nitakavyokuwa kuanzia sasa. Yeyote atakayejaribu kuhatarisha amani za watu, basi nitapambana naye.